Cortez, Mex Cortez is in the building right now.
Yeah.
Mex bana, hivi we ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Kwa kweli sina timu, nisiwe muongo.
Hebu acha hayo mambo bwana.
Mimi nafuatilia mpira wa mbele na kweli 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 nakwambia, yani kweli.
Utaanza kufanya tu wewe bwana, wewe sio mzalendo. Yaani wewe sio mzalendo wa nchi yako, wa taifa lako.
Mimi napenda timu zote yani.
Timu zote zipi?
Hizo zote mbili mnazojua.
Kwa maana yake hii taarifa imekufurahisha pia.
Hapa sasa tuna timu mbili. Maana hebu tuambie, maana timu zote Tanzania tuna timu kibao, tuna Namungo, tuna Simba, tuna Azam, tuna Pamba, tuna Kagera Sugar, si ndio?
Yeah, kweli kweli, yeah. Sure.
Ndio.
Simba, Yanga,
Eh.
Na Mbeya City iko pia.
huwezi kuacha hivi. Mbeya City, sasa hivi mpaka tunapaka TRA.
Yeah. Hatari kakangu.
Unaita mchezo?
Ah.
Sio mchezo.
Noma sana.
Wewe timu gani?
E bana, kwa kweli niwe tu mkweli. Mimi na support ile yote ambayo inafanya vizuri.
Sasa inafanya vizuri ipi? Inafanya vizuri ni waliomuuza Sele Gomez au waliomnunua?
Bah, bwana. Mimi sasa sifuatilii kwa kweli.
Au kweli?
Ah, kweli.
Haya bana, karibu sana kwenye kiti cha enzi ya burudani.
Shukran sana.
Hapa pamekuwa nyumbani kwako na tunafurahi kuendelea kuwepo na wewe pia leo hii.
Ndio.
Majuzi kati hapa alipita Stamina Short Boys, umeelewa bwana? Ana kitu kinaitwa Black Belt, kitu hatari sana.
Yeah.
Yuko yeye, yuko Rhymes of Magic Attraction Roma, umeelewa bwana?
Mwanae kali.
G Warawara, umeelewa bwana?
Yeah. Seba G bana, noma sana.
Vitu hatari sana.
Ah, G noma.
Kati ya vitu ambavyo Stamina alivizungumza wakati yuko hapa, alizungumza kuhusiana na transformation ambayo ipo imetoka kwenye vizazi na vizazi, kwenye hizo generation, hasa kwenye muziki wa hip hop.
Ndio.
Lakini akazungumza zaidi akasema anachoona ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye hip hop ni digital sana, na watu wanatakiwa kwenda kufanya biashara sasa, waache tu kufanya fanya ili mradi wanafanya.
Ndio.
Na akazungumzia moja kati ya diss ambazo amewahi kudisiwa yeye na Roma pia na Disaster. Akasema yeye kwake alikuwa anaiona kama haina maana kuifanya kwa sababu haijakaa kibiashara. Yeye anachotaka tufanye biashara, yani tutoke kwenye hiyo formation ya misingi.
Ndio.
Na ukitazama wewe, na kwa sababu saizi unafanya vizuri na mtu wa hip hop, unaona ni vizuri pia kuachana na zile issue za kimisingi.
Ndio.
Unajua watu wa hip hop wana issue ile misingi, yani misingi, yani zingatia misingi na turudi kwenye kufanya biashara.
Misingi.
Na unaamini tukienda huko tunayo tuna huo uwezo wa kuhakikisha kwamba sasa kweli biashara inafanyika na wasanii wa hip hop wanaingiza kile ambacho wanastahili kukiingiza.
Mimi huwa naamini kila siku kwamba ikija kwenye kwangu mimi kwa mziki na mziki wa rap, kwangu mimi naanza passion kwanza, alafu ndio inafuata pesa.
Okay. Oh.
So kama wewe unaigeuza ile formula kwamba unataka pesa kabla ya kuwa na passion ya kufanya mziki, maana kuna sehemu tu utafika utastuck.
Oh yeah.
Uko ni nini?
Utaishiwa na ideas kwa sababu wote unaanza pesa tu, wazi tena creativity ya kufanya mziki.
Oh.
Bwana tunapigaje pesa, tunapigaje pesa? Huna muda tena kuingia studio kuandika nyimbo kali, kufikiria kitu gani watu wamekosa kusikia, ushanielewa? So mi muda wote sifikiriagi ile pesa pesa mbele. Yaani nataka kitu nachokipenda mimi, nikishakipenda najua kimekuwa approved na moyo wangu, afu ndo watu sasa waje kuisikia.
Unafikiri kwenye hicho ambacho unakiwaza maybe kinaweza kuwa kimechangia kwa kiasi kikubwa kwa wasanii wengi wa hip hop kutokuonekana wakiwa na mafanikio hapa Tanzania, wakipigwa gap na hao ambao wao wanatizama zaidi biashara inaendaje kuliko kuangalia nini nakipenda?
So Sasa ni kila mtu yupo kivyake hapa kiukweli. Tukisema mimi nimpambanie msanii fulani, uongo. Huwezi ona brand moja ina promote brand nyingine. Ni kila mtu anavyosukuma kwa namna yake.
Okay.
Kama mimi unavyoona, mimi kwenye kundi la lyricist utaniweka, kwenye kundi la hip hop utaniweka, international acknowledged utaniweka pia. Lakini sasa hivi kibiashara pia mnaniona nipo.
Oh yeah.
Ushanielewa? So ni zile gaps ambazo zote tunatakiwa tu fill. Huwezi uka fill gap moja tu kwamba bwana kuna label imekuja kunisaini nishaanza kupata hela sijui nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo unasema pesa ni forward sana. Lakini huku ukaacha kwenye misingi iliyokupeleka pale. Ushanielewa?
Yeah.
Misingi na pesa viende pamoja.
Never forget ulipotoka. Kwa sababu wewe hip hop ndio imekuleta, tumekujua kwa sababu ya hip hop.
Okay.
So iheshimu, endelea kuiheshimu.
Mi wakati najipambania kwenye hii career yangu, nimeanza media ambayo kiukweli sio kama niliopo sasa hivi, financial and everything.
Yeah. Yeah, exactly.
Umeelewa? Max, unajua.
Yes. Nipe tano kwanza.
Yeah man, we came a long way man.
Yeah.
Lakini nilichokuwa najiambia, shout out to
Kwa hiyo shout out kwa Crown Media.
Yes.
Crown, shout out to nilikotoka pia kwa sababu it made me who I am today.
Yes.
Yeah. Nilikuwa najiambia naomba Mungu aendelee kunibariki nifanye hapa nikiwa sipati kila ninachokihitaji, ila kazi yangu iweze ku stand out, ili nije ni experience vipi nikienda sehemu ambayo nitapata kila ninachokihitaji.
Yes.
impact ya kazi yangu itakuwaje? Iko ndio kitu ambacho nilikuwa nakiomba mara kwa mara, and here I am now, impact inaonekana.
Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
Umewahi kuwa na hizo feeling labda kipindi ambacho una passion, unafanya, haujaingia mainstream kwa biashara, umewahi kuwa na matamanio kwamba siku nikiingia mainstream nikiwa biashara basi 1 2 3 itakuwa hivi?
Yes. Yeah. Exactly. Nishai kuwaza na kuna kipindi, hii ni kwa artist yote wa hip hop. Kuna ile kipindi unaona kama vile kwa nini wananichelewesha? Yaani kwa nini nabaniwa?
Yeah.
Lakini sometimes unakuta wewe mwenyewe ndo hauko tayari kwa ajili ya hiyo sehemu. Kwa mfano tukakutoa kwenye sehemu A tukakuleta kwenye hii sehemu B. Haya, kaa hapo juu tuonyeshe ulichonacho. Unaweza hata yani unaweza usipate hata confidence ya kushika mic ukiwekwa kwenye ile big stage. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa ujifunze nidhamu, kuongea kwenye mic, kuuliza swali unajibuje.
Yeah.
Unajua zile ile yote professionalism, then ukishawekwa kwenye ile stage unaonekana aha, now this guy is a product, yuko tayari kuonekana sasa na kuwakilisha nchi as a whole, yani taifa zima ndani na nje. Umeona? Yeah, kwa hiyo
Kwa naamini kuwa tunachelewesha ili tufikie kwenye malengo yaliyokuwa sahihi tayari tukiwa tuna experience ya kutosha.
mimi naamini muda wako ukifika hakuna mtu yote ataweza kukustop ya.
Yeah. Kuna ile ulisema sometime time choose you.
Oh yeah.
Yaani muda unakuchagua Traveler, wewe uchagui muda wa kufanya kitu.
Yeah, you don't
Of course.
hiyo niliambiwa na Hashim Dogo, ndo aliniambiaga hiyo kwamba you don't choose your time, the time chooses you.
Yeah, nimeona pia pod moja uliongea hiyo.
Sasa, unajua kuna muda wewe ndo unaambiaga maisha unataka kuwa nani, eh?
Yeah.
Yes.
Unajua, eh?
Yeah.
I want to be a doctor, I want to be a pilot,
Lawyer.
Hapo maisha inakuja
afu kuna muda unafika anakuambia wewe sasa maisha anakuambia kwamba wewe unapaswa kuwa
Wewe ni DJ
hivi.
hivi, wewe ni DJ.
Chiki.
Yes.
Yeah.
Wewe sasa hivi ni mkata hii na nini hapa. Kwa hiyo pambania hiki.
Exactly.
Yeah.
Exactly.
Yeah man.
Unanielewa bwana? Time yako ndo hii. Sasa wakati huo unapambania hii kwamba saa hizi pambania kuwa daktari.
Yeah.
Daktari yupi? Wa tiba asili au vipi?
Yeah.
Mimi nikae kwenye asili. Mimi ni original, ni OG.
That's why ndo nakwambia kuna chupa yenye mils 750, hii ni kubwa kabisa, unanielewa bwana?
Yeah. Yeah, yeah.
Ukiipiga hii kwa shilingi 15,000 inakupa uwezo, unakuwa una high thinking capacity.
Yeah. Unangamua.
Unaweza kuangamua mambo, unanielewa bwana? So kuna vitu vidogo.
Yeah.
So unaambiwa mara moja, yani unaambiwa vitu 100 unaelewa moja. Inakuwa tukwambie mara moja uelewe vitu 100, unanielewa bwana, kwamba ndani ya kile kitu kimoja umeweza kungamua ngamua mambo mengi.
Uelewe kitu buku. Yeah man. Yeah.
Wakati huo tunayo ile bapa, bapa yenyewe inakuwa ni mdo mdo, unanielewa bwana, ile tunatembea kidogo kidogo, kama unajiona kabisa kwamba leo mfuko wangu hapa nina buku 20 tu, lakini naishije hapa?
Si ndio?
Basi ngoja nipige mdogo mdogo kama mbili hivi kinyamwezi, ile inauzwa shilingi 5,000.
Yeah man.
Inakuwa na mils 200. Alafu wale wa watoto wazuri, wazee wa vitamu na nini, unanielewa bwana, hapendi mambo mengi.
Yeah.
RTD ipo kwa ajili yao. Hii sio nyingine bali ni Origin Bitters au vipi bana, wametuletea hizo ladha tatu au vipi bana, kinyamwezi kabisa.
Yeah.
Mbili ndio zinakuwa ni bitters, ni chungu kinyamwezi, ila tu tumekuletea kupunguza bei kidogo watu tuone inakuwa affordable kwa jamii yetu, unanielewa bwana.
Yeah. Yeah man.
Afu ile moja ndo tamu ile.
Yeah.
Sasa wewe unakaa kinyamwezi kama una mbebe wako na nini, siku kama hivi Jumatatu, Jumanne hautoki
RTD. Na swali ndugu mtangazaji.
kabisa. Karibu sana,
Vipi kama na bebe yangu moja ya kwenda, ile yenyewe haitaki RTD, ya kwenda.
ndio isiyo ya kurudi. Okay.
Haitaki RTD ready to drink. Inasema nyinyi ndio wanaume mnakunywa bita. Na mimi nataka umo umo nione wa uchungu na kuaje.
Maana yake unamaanisha bebe fulani za kutoka A Town.
Unanielewa? Unanielewa sijui? Unanielewa?
Maana zile zimenyoka. Zinakwambia tunaishi humu.
Mambo ya RTD unachopata baba na mimi nataka iko iko.
Mimi sihitaji. Unakaribishwa.
Inaruhusiwa?
Vizuri mno kaka. Yaani wewe cha msingi ni kumchapia tu aidha kama ni toti au na glasi yake ana ice pembeni.
Yeah.
Unamwambia cheers. This is how we roll.
Let's keep it OG.
Bado unafanyaje?
Noma sana.
Tunaishi nao.
Yeah.
Tuko na Mex Cortez by the way.
Yeah.
Yeah.
Bana, Mex bana, mimi kuna jambo moja wakati nahitaji kwenda kulipa kodi, kuna jambo moja nataka uniambie. Jay-Z Jigga wakati anafanya mahojiano yake fulani alizungumza akasema ingekuwa yeye binafsi kwa maono yake katika zile nguzo za hip hop swala la freestyle angelichomoa yeye kwa
Yes.
Yeah.
mawazo yake na bato anaona kama kuna muda fulani hivi hazina mantiki, yani kuna muda akifikiria anaona kama mbona kama zinaenda sehemu nyingine kama ka utoto ka ujinga fulani, yeye angezichomoa.
Na bato pia.
Lakini ni nguzo za hip hop ambazo zimekaa pale na zimewafanya wana hip hop nguli wamekuwa bora zaidi.
Ndio.
Mtazamo wako uko vipi kwenye hili, kwenye hizi nguzo za hip hop kuhusiana na freestyle? Unaona kibongobongo zina maana au wakati mwingine ungekuwa hata wewe ungesema pia ziondoke?
Yeah. Yeah, nakumbuka hata kipindi kile neno freestyle ilipewa thamani sana hapa nyuma kidogo.
Yeah.
Lakini wenyewe mmeona kwamba
Hatari sawa. Watu wakahitaji weke milioni 20.
sasa ikafika muda ikaonekana ni freestyle tu.
Yeah.
Yaani style ya bure. Ushanielewa?
Na ni style ya bure.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Tusiipe nguvu sana freestyle. Freestyle ni kitu kizuri kuchangamsha ubongo, kama unavyopiga danadana au unavyopiga si kujifunza kutuliza mpira kifuani, si kufanyaje, skills tu, kwa sababu Ronaldinho anaweza kumzidi Cristiano kwa skills za nani, umeona?
Yeah. Yeah. Skills too. Yeah. Of course.
Yeah.
So yeye amesema hivyo kwa sababu unakuta yeye anaipa thamani sana biashara na art yenyewe ya kuandika nyimbo, kuachia albums na nini. Kwa sababu sometimes ukiwa na freestyle unaweza ukalewa nayo, ikawa na mimi acha niendelee tu ku freestyle. Ni biashara.
Ikakulevya.
Kama bah, mimi acha niwe freestyler tu, nikienda sehemu nita freestyle kwenye party watanitupia hela, mimi nimemaliza.
Au ndio hiyo maana yake kwamba sometimes ma freestyler wengi kuachia project inakuwa kazi sana.
Yaani hauna. Inakuwa kazi kwa sababu akili zao zinawaza, mimi si nita freestyle tu.
Kwani mimi siwezi nikastick nikawa ni freestyler, yani nikabadilisha upepo. Mimi sinaachia ngoma haziwi nzuri, ila nikifanya freestyle watu wanakubali.
Na natengeneza mtonyo.
Yeah, mimi si Wiz MP na pia na Masimba Day, Max
Yeah.
Yes.
hayupo na anafanya ngoma.
Sure.
Ndio.
Vipi kama nikiamua kustick kwenye hizo freestyle, pengine naenda kurecord lakini na release tu freestyle?
Exactly. Ni vizuri kama wewe unajua market yako ni freestyle ukabaki humo.
Yeah.
Ila in the long run sisi hatutokuvalue na hizo freestyle zako. Tutaanza kukupa marks zako kuendana na umedondosha album ngapi, una collab na nani, nyimbo gani ilikuwa na impact kinchi, ushanielewa?
Okay. Freestyle album volume 1 nikipiga siwezi.
Sasa na hiyo kitu mimi nilimshauri Wiz MP.
Okay.
Nilimwambia bro, kama unafanya freestyle, tengeneza album ya freestyles. Umeona kama Zila alishai kufanyaga kipindi fulani.
Topics tofauti.
Kwamba hii nilirekodi kwa one take.
Yeah.
Unaweza hata ukaita one take free, one take album, kwamba nyimbo zote nilifanya kwa one take.
Yeah. Yeah.
Afanye hivyo. Kwa hiyo anaigeuza freestyle inabaki vile vile, lakini inakuwa kwa mfumo wa album.
Misingi haipingi hiyo.
Si haipingi.
Watu waikatazi.
Yeah, na niongeze kwa Jay-Z hapo.
Yeah.
Jay-Z mwenyewe hapo kidogo ameenda kinyume na anachokisema, kwa sababu kwenye show yake moja alimdiss Drake kidogo kwenye mistari.
Yeah, juzi
Juzi hapa ni freestyle.
Sasa anasema mambo ya beef hataki.
nakumbuka.
Unaelewa? Kwa beef lazima iwepo bro.
Yeah.
Yaani freestyle sawa tuachane nao, lakini hizi beef za hapa na pale ile ndo inafanya hip hop Exactly.
Yeah. Kampita ni Kanye nakumbuka juzi hapo, yeah.
Kwa hiyo hiyo inaongeza thamani sana ya hip hop.
No.
Oh yeah.
Tunahitaji ile.
MMI
Kabisa.
Yeah man.
noma sana.
Kabisa.
Nini kilifanya Shirko akaja kwenye project hii? Uliwaza nini?
By the way, cool remix ni project kubwa sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Hongera pia.
Nashukuru. Yeah.
Watu wako watu noma mle.
Yeah,
Noma.
Yeah.
shout kwa meneja yangu D Silent ndo aliona hiyo vision. Mimi nilikuwa nataka itoke tu remix, itoke audio.
Okay.
Akaniambia bro, hii kisui kina Jomali, kuna kina nani, my brother, what's his name? Kuna Driller, Shirko, kuna huyu mmoja anaitwa Dropper,
Shirko. Dropo.
Drop
Kuna yule dada yule nani yule?
anaua sana. Yes, yule dada anaitwa Amina.
Ah, yule mbaya kabisa yule.
Yes, Amina, yani noma kabisa. Kuna Elia Kima. Kwa hiyo nimetafuta tafuta staili tofauti tofauti ya watu.
Yeah.
Lakini Shirko yeye alikuwaga huwa ana support sana Instagram. Ana comment, ana positive vibes always.
No, okay.
Mm-hmm.
Nikawa najiuliza huyu ndo yule yule ambaye nilikuwa namsikia kipindi kile niko skuli. Unanielewa? Nikamcheki, afu kwa kuna mtindo wa watu kunifananisha naye.
Okay.
Yeah, kumbe bwana hao umefanana na Shirko wewe, afu wote mna rap nyinyi, inabidi mfanye jambo.
Yeah. Yeah.
Kitambo sana rafiki yangu mmoja anaitwa Yusuf aliniambiaga.
Mm.
Nikasema huyu nitamtafutia tu beat. Niliona tu ile kuu imekaa ki dance hall.
Sio Max wa sasa hivi jamani. Watu mbona Max una mwili Shirko sio hivyo zamani.
Kipindi hicho moja kama moja.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtumia beat, yani hapo hapo nafikiri kesho yake tu alinitumia beat. I mean na vocal na verse kila kitu. So
This time around yuko Bongo au alirudi zake Mombasa?
Shirko. Ano kikweli sijui kwa hiyo zaidi. Max atatuambia labda.
ila nafikiri utamkuta Zanzibar very soon, kuna show inakuja soon pale.
Okay.
Okay.
Yeah, lakini ameua sana.
Natamani kujua, unajua Mbosso na Max kama unavyosema Shirko amekuwa akikusupport Instagram. Tumeona pia hizo support za Instagram. Max umekuwa ukimsupport Mbosso kwa kufanya hata reaction kwenye beats zake, unapiga mistari
Yeah.
Noma.
na nini, naye anakusupport.
Ndio.
Tunaona ana comment, ana repost madude na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mna communicate kupitia mitandao.
Yeah,
Mi sijui natamani nini, lakini yani
Najua unachokitamani kiweke wazi babu, kwamba Bukujero ulihamishwa hapa.
Bukujero remix fulani, Mex Cortez, Mbosso, mmeongea au mmewahi kudiscuss chochote kuhusu kufanya
Yeah man.
Yeah, nilishaanzisha hiyo conversation kwenye, actually tulishabadilishana namba tukaongea kwenye WhatsApp nini.
kazi kabisa na Mbosso?
Nafikiri tu ule ubize wake.
Okay.
Yeah, lakini nafikiri my brothers nyie mnaweza mkai hype zaidi nikaweza kuipata hiyo
Yeah. Yeah.
Mbosso, uzuri Mbosso anatusikiliza vizuri,
collab, lakini
Yeah.
yeah.
Na last time nakumbuka sikuwepo, nilikuwa nasikiza radio, ulikuwa unaongea naye
msikivu sana.
Yeah.
Traveler.
Juzi.
Yeah, akasema kwamba Sasa hivi inaweza ikawa ndio amestop kufanya solo project.
Yeah.
Okay.
Sasa hivi kama atakuwa anafanya ngoma basi itakuwa ni more of collaboration.
Collaboration.
So Mbosso man,
Sawa sawa.
Project yake ya mwisho manake ni hii Bukujero.
tukipata na hiyo, yeah, kamata.
Yeah.
Manake alikuwa amefanya Bukujero, amefanya na hiyo Kamata. Kamata ameintroduce kuweka kwenye YouTube watu wa enjoy dundo fulani nzuri
Yeah.
Ndio.
au vipi bana?
Yeah.
Story kuhusiana na project ya MEX Cortez. Wakati huo natamani kukukumbusha kwamba vicheko vinakuwa vingi zaidi, vizuri, simulizi zinavutia, kumbukumbu pia hudumu zaidi pale ambapo tunakuwa pamoja na of course tunasherehekea urafiki wa kweli tukiwa na Black and White. Na 16 namba amesema Black and White usifanye tu kuwa ni kinywaji bali ifanye kuwa ni lifestyle ya maisha yako, tuishi nayo kinyamwezi kabisa. Tuende tukaizungumzie project yetu kwa MEX Cortez, basi tumalizane nayo tuangalie mambo mengine ya kuenjoy project mzee wangu.
Project ya Ego ni
Ego. Unamaanisha ile ego yenyewe, mtu mwenye ego, oh, mtu ana ego huyu.
yeah, kuna yeah, lakini ego sio kitu.
Mwanao Khaligraph Jones anasema, mwanao Khaligraph anasema tatizo watu wanashindwa, wana confuse kati ya confidence na ego.
Na ego.
Ego, yes, exactly.
Yeah.
Sasa
Unajua kuna kujiamini kupita kiasi. Lakini ile kujiamini kupita kiasi sio ego. Alafu kuna ego tu, yani mtu ana tatizo.
Lamborghini do.
Yeah, sasa hii ego hii hapa.
Eti Lamborghini.
Si unajua Lamborghini inakuwa hivi.
Ah, ni changamoto. Nakuelewa.
Yeah. Kwa hiyo ego hii hapa ni actually kuna kitu kinaitwa alter ego.
Yeah.
Ni ile personality yako nyingine ya kwenye muziki au kwenye chochote unachokifanya.
Yeah, true.
Sasa ndo nimemwamsha yule mtu kwamba wacha nipandishe ego, nampandisha yule mtu mwingine ambaye yeye ana uhuru wa kuongea chochote anachokitaka.
Yeah.
Yeah.
Akiamka leo anaweza kumdisi mtu tu from nowhere.
Na usimfanye chochote. Wewe huna cha kumwambia.
Na yani ndo
Na Mex akawa amechiliwa na mwangalia wewe jamaa wewe.
Kwa sababu yeye mwenyewe boxi wake Max.
kwamba vipi unajua zile kama Eminem na Slim Shady vile.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo nikaja na hiyo idea, lakini pia ukiangalia ego yenyewe definition yake ni kuwa na self esteem kubwa, kuwa na confidence ambayo unaona kabisa yani ego sio kitu kibaya.
Yeah. Inatosha. Yeah.
Ni ile tu tulivyoipotea, jamaa na ego, lakini ile ego ndo hiyo kama ego ya negative side, lakini kuna ego pia ya positive side.
Yeah.
So sometimes unaweza kumsikia mtu anasema that's good for my ego.
Yeah.
Unaona? Yeah, so it's not a bad thing.
Yeah.
So ni nyimbo ambayo nilifanya I think mwezi wa 3, mwezi wa 4, lakini nilitaka niandae na video kama kawaida, sitaki kutoa audio yote bila video. So video iko tayari na itatoka leo usiku.
Wow.
So yeah, it's a new tune. I hope you guys like it. Producer ni Ladenga Bin
Bin
Ah.
Laden.
Laden.
Yeah, na mixed and mastered by Cheese and Brain. Shout out to Wanene.
Bwana, makini.
She's on brain.
Yeah.
Yani anapotaja cheese and brain.
Yeah.
Yeah, so shout out to Cheese and Brain, shout out to Wanene na 41 Records.
No masana man.
Oh yeah, safi sana. Shukrani sana na hongera sana kwako MEX Cortez. Tunatamani kuona ukirudi tena, ukirudi tena na tena tena tena.
Shukran sana. Yeah.
And by the way, tuna enjoy kile ambacho unakifanya, ndio maana ya kuspread love for the game.
Yeah.
Mambo yakawe mazuri sana. Tunakwenda kuisikiliza Ego, tunamalizana na MEX Cortez, alafu then tutarudi. Nimeambiwa ndugu yangu Lesa Sid yuko pale kipande cha Zanzibari.
Yeah.
Zenji aka Zenji aka kisiwa cha marashi ya Karafe.
Ndio.
Si ndio bwana? Na amepiga story mbili tatu na mwanetu wa kitambo kuitwa Hammer to the Q. Hapo mwanzo nilizani mi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini?
Hey, oh. Kwa nini?
Nafaa muingie studio.
Ni hatari sana.
Hey, kaka.
Haya, tarudi kuja kupiga story na kujua kile ambacho kimeendelea pale Zanzibar. Na hii ilikuwa ni kuelekea nini? Kizimkazi, right?
Of course kaka.
Yeah, Kizimkazi Festival.
Unajua juzi kulikuwa kuna Foodtopia pia festival, watu walikuwa wanahamasishana kutokutupa takataka ovyo, lakini pia ameunga, unajua tena The Throne kiti cha enzi cha burudani, so ameunga huko huko na Kizi to the Mkazi Festival, so we go lit man.
Niliona. Okay. Si ndio? Zito ni balaa. Yeah man. Mimi mwenyewe kesho nadondoka pale mapema sana.
Mimi mwenyewe kesho kutwa naondoka pale mapema sana.
Kinyamwezi kabisa. Haya bana, wanaitwa
Kwa Zanzibar we coming.
Yeah.
Zanzibar.
Yeah.
One more thing. Actually, leo usiku kuna small gathering sababu ni birthday yangu leo.
Yeah. Okay. Ah,
Hapo kuja tuambia.
Yeah.
happy birthday man.
Bwana, happy birthday.
Ndio maana umeinua ego.
Sisi Malios bana tukifikaga muda wetu huwa tunapendaga
Yeah.
Okay.
kushine.
Yeah man.
Ya August tarehe 11, alafu pia August tarehe 11 ni siku ambayo hip hop ilizaliwa.
Wow. Yeah. August tarehe
Tena
Yeah.
11 na this year I think we are celebrating
kweli.
I think yes, yeah.
53 years of hip hop.
Miaka 53 eh.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo baadaye leo tutakutana pale The Library Mikocheni, Olive pale.
Okay. Yeah.
Then watu watapata tickets ya show yangu ambayo nitaenda kuperform The Punchline Masaki Jumamosi.
Wow.
Kwa MEX Cortez atakuwa live Jumamosi The Punchline
Hongera.
All the best brother.
The Cube pale Masaki.
All the best man.
So karibuni sana jamani.
Yeah man. All
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.